Waziri wa Kilimo Mithika Linturi hii leo amezindua mafunzo ya wakufunzi ambayo ni ya makamishena wasaidizi wa kaunti katika shule ya serikali ya Kenya kule Kabete, kuwapa elimu ya kusajili wakulima kujiandikisha katika mpango wa ruzuku ya mbolea ya serikali.
Na hii shughuli ya leo ni shughuli ya kuwafunza wale watu tunaita trainers of trainers na wale tunaojaribu kutrain ni ili waweze kufika kule mashinani kutrain wale wengine wale wataendesha shughuli hii ya kuwasajili wakulima wetu katika taifa letu la Kenya.
As TOTs, you are a select team that has been entrusted to start off this program. This training will equip you with the requisite knowledge and skills necessary for the program. You will be required to diligently transfer and cascade this knowledge to the other officers and stakeholders across the country. In particular, upon conclusion of this training, you'll be required to train the chiefs and assistant chiefs in your respective counties in preparation for the registration.
Ni zoezi ambalo litachukua mwezi mzima. Mbolea itasambazwa kwa wakulima waliosajiliwa kabla ya msimu wa upanzi.
On behalf of the State Department for Interior and National Administration, I wish to affirm our commitment to the expeditious implementation of this program. The robust and elaborate NGAO structure that comprises of 8 regions, 47 counties, 369 sub-counties, 978 divisions, 3,950 locations, and 9,043 sub-locations will ensure a coordinated registration process within the given timelines.
Kuwashughulikia na kupanga kikamilifu ni vipi zile requirements zetu za mambo ya chakula katika nchi yetu tunaweza kupanga ili tukitumia wakulima wale tulio nao tuweze kuzalisha chakula cha kutosha. Tunataka kuondokea hii aibu ya kila wakati kuko na kiangazi, kila wakati sisi ni nchi ambayo inaenda kuomba chakula.
Katibu wa kudumu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Raymond Omollo, litakuwa la hiari na wala hakuna atakayelazimishwa kutoa taarifa asiyotarajia kutoa. Raymond amewataka maafisa wote wa serikali kuzingatia ushirikishwaji, uadilifu na haki wakati wote wa usajili.
However, it suffices to note that the process shall not be coercive or mandatory. Rather, it shall be voluntary and based on informed decisions by the farmers upon appreciating the reason for registration. And the data commissioner really emphasized on this part. So one, the collection is voluntary, but it has to be based on proper information. So we must equip our farmers with the information on why we are collecting their data, what that data is going to be used for, and also the assurance that it will be kept in the right way so that then it's not subject to abuse. I must also sound a warning to anyone hoping to turn this into a rent-seeking venture. We expect you to uphold and demonstrate the highest level of inclusivity, integrity, and fairness throughout the registration process. Registration is free, and we will be decisive against dereliction of duty and indiscipline by any of our officers.
Haya yanajiri baada ya serikali kudai kuwa Kenya ipo tayari kuazima chakula kutoka nje baada ya kaunti za kaskazini mwa Kenya kushuhudia baa la njaa huku mifugo ikifa kwa kukosa malisho.
Tumeona ni muhimu kwa mipango sawasawa ili kujipanga kama serikali kuzalisha chakula cha kutosha, kushughulikia mkulima kwa ile program yetu ya subsidy, iwe ni ya fertilizer, iwe ni ya mbegu, tuwe na idadi kamili inayojulikana ya wale wakulima wanataka usaidizi ama wakulima wale wanajishughulisha katika taifa letu kwa ukulima, aidha uwe ni ule ukulima wa miwa, uwe ni wa mahindi, uwe ni wa mchele, uwe ni wa majani chai, ni ng'ombe, ni mbuzi ama nini yeyote ile, chochote kile kinahusikana Na mambo ya ukulima ili tuweze kujipanga kama serikali.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.